Forever.
Anafagia kila mahali.
Halo, ndio hiyo sasa. Ehe, karibuni, karibuni.
Watu wamekuwa wanauliza umepotelea wapi?
Ah, mi nimekuwa bwana. Nilikuwa katika rehab. Rehab ya Mwenyezi Mungu. Eh? Alikuwa kwanza ananiambia kuja uketi chini ufikirie vile unataka na life. Nikaketi chini, nikafikiria, nikarealize everything that I ever wanted in this life niko nayo. Niko na talent na purpose yangu ni kutibu watu na comedy. Kwa hivyo mimi hata tukipatana wapi lazima nikudunge na jokes. Unaelewa? Hizo stories zingine sijui. Hakuna kitu ingine nafanya kwa maisha yangu. Naweza fanya zingine lakini kitu yangu ni comedy.
Unaweza sema officially sasa Jasper Murume is back.
I'm back kama ngozi ya mti.
Unajua watu wengi wanajua you belong to the stage.
I belong to the stage.
Do we expect more of this stand-up comedy?
Yes. Yes. By all means. So kuna hii kampuni kubwa hapa inaitwa Verona Hotel. Hawa say wali believe in our dream, wakatupatia space supu sana kama utakavyoona pale ukiingia.
Yes.
Hiyo space ni supu sana, it's perfect for comedy. You know comedy inapenda ako ka intimacy, mahali kuko enclosed, hakuna baridi, hakuna weather, kuna sound mzuri. Saa wewe ni kuweka tu DJ wako na wasanii na ka setup kazuri. Unaona? And there are people who love that kind of setup. Kuna watu wanapenda tu stand up comedy and improv. Unaona? Na sasa sisi ndio hao.
Jasper, do you miss Churchill Show?
Of course, kama kuna show sionangi nasikia vibaya ni hiyo. Hiyo show ilikuwa perfect, bro.
Hmm?
It was such an amazing platform.
Do you think anyone else can come up with an idea yenye Churchill maybe hayuko, yeah, aiendeleze?
Well, the big idea pale ilikuwa the style of execution, but the idea of stand-up comedy is not new. Unaelewa? So anytime there is a good stand-up comedy show, there are stand-up comedy lovers that will show up. Unaelewa?
Yes.
Sasa mambo ya stand up nayo hiyo ni full time. Haitai change.